La Yesu Kristo libarikiwe. Naomba ni wasalimu wote ambao tumekuwa tukifuatana na leo tunafuatana tena katika vipindi vya Morning Light ambavyo vinakuja kila siku asubuhi kutoka hapa Gilgali, na ninayezungumza pamoja na wewe tena katika asubuhi ya leo ni Askofu Eliab Sentozi. Naomba nikupongeze kwa kuona neema ya Mungu ambayo imekujalia kuiona siku mpya, siku ya baraka. Na mimi pia namshukuru Mungu kwamba amenipa neema hiyo, tumeweza kuamka salama na tumeweza tena kukutana katika programu yetu ya kila siku. Lakini naomba niendelee kukumbusha kwamba pia kwa wale mnaozunguka kanda ya Ziwa, tunapatikana pia siku za Jumamosi katika masafa ya FM 98.1 MHz katika vipindi vya redioni. Ninaomba ya kwamba uendelee kutufuatia pia hata katika vipindi hivyo. Najua kwamba kuna kitu utaenda kujipatia kutoka katika neno la Mungu. Naomba tuende moja kwa moja kwenye neno la leo ambalo tutalipata katika kitabu cha Kutoka sura ya 3. Tutasoma mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10 Kutoka sura ya 3. Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katika kijiti. Akatazama, na kumbe kijiti kilikuwa kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, kwa sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana najua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Natazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeona haya mateso ambayo Misri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika Misri. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Nataka nizungumze habari za Mungu, habari za Mungu, na nataka kwenda na lile neno ambalo Biblia imeliita Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako. Kuna jambo kubwa liko hapo, Mungu, kwenye neno Mungu wa baba yako. Wakati mwingi tunafahamu ya kwamba miungu au Mungu ambaye baba zako walimwabudu au baba walimwabudu anaweza kuwa na matokeo juu ya maisha yako. Anaweza kufuatilia kizazi cha watoto hata na wajukuu wa mababa na mababu waliomwabudu. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna connection au kuna muunganiko hapa ambao unatuonyesha kitu. Mungu anamtokea Musa, anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo baba zako. Mimi ni Mungu wa baba zako au Mungu wa baba yako. Maana yake nilianza kuwa na mahusiano na Mungu, nilianza kuwa na mahusiano na baba yako na babu yako na mwingine katika kizazi chako. Na sasa kwa sababu ya mahusiano niliyokuwa nayo na baba zako, leo nimekuja kukutana na wewe. Nimeona kilio mnachoteswa Misri, nimekuja kuwaokoa. Mimi ni Mungu wa baba zako. Jina la Yesu libarikiwe. Point ninayotaka kuisema hapa, nataka kukuambia msikilizaji unayenisikiliza kwamba ni vizuri sana ukatambua baba yako aliabudu Mungu gani, na huyo Mungu ana mahusiano gani na wewe kwa sababu ya baba yako au kwa sababu ya baba zako. Somo ni Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako anaweza kufanya nini kwako? Mungu aliyetumikiwa na baba yako anaweza kufanya nini kwenye maisha yako? Mungu aliyeabudiwa na baba yako ana mahusiano gani na maisha yako? Ana mahusiano gani na uzao wako? Ana mahusiano gani na kazi zako? Ana mahusiano gani na afya yako? Ana mahusiano gani na ustawi wako? Mungu wa baba yako. Kwa hiyo wakati mwingine ni vizuri sana kuwa makini na Mungu wa baba, kwa sababu Mungu wa baba anaweza pia kuwa Mungu wako. Kadhalika shetani wa baba anaweza pia kuwa shetani wako. Shetani wa baba aliyemfanya baba kuwa maskini anaweza kuwa shetani wako. Aliyemfanya baba kuwa mongo na mlagai anaweza kukufanya kuwa mongo na mlagai. Shetani wa baba aweza kuwa shetani wako. Mungu wa baba aweza kuwa Mungu wako. Na ndio maana kuhubiri ujumbe huu katika asubuhi ya leo, kwamba unapokwenda kwenye mambo yako na kwenye kazi zako na unaangalia mambo yako yanavyokwenda, mambo ya maisha yako yanavyokwenda, wakati mwingine angalia nani ni Mungu wa baba yako, nani alikuwa Mungu wa baba zako. Jina la Yesu libarikiwe. Kigundua ni Mungu ambaye hakuwa na sifa ya kuwa Mungu, bali alikuwa na sifa ya kuwa shetani badala ya kuwa Mungu, lakini baba alimfanya kawa Mungu kwake. Mkatae huyo Mungu, mbadilishe huyo Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema Musa anatokewa na Mungu kwenye kijiti kinachowaka hakiteketei. Utambulisho Mungu anajitoa au anautoa kwa Musa. Anasema nimekuja kwa sababu ya muunganiko nilionao na baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nimekutokea kwa sababu ya mahusiano nilionayo na baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Nimekuja kusaidia watu wangu kwenye mateso wanaokutana nayo Misri kwa sababu ya mahusiano niliyokuwa nayo na baba zao Ibrahim, Isaka na Yakobo. Nimeona mateso yao na nimesikia kilio chao, nimetazama kuugua kwao. Nimekuja kukutuma uwatoe. Kwa sababu gani? Mimi ni Mungu wa baba yenu Isaka, Ibrahim na Yakobo. Kwa sababu ya Isaka, Ibrahimu na Yakobo, mimi ni Mungu wa baba. Maneno kama haya tumeyakuta katika maandiko. Kuna wakati pia Sulemani alifanya makosa mengi akiwa mtawala wa Israeli. Alipokufa mtoto wake Rehoboamu anataka kutawala, Mungu akaugawanya ufalme, na alikuwa anataka mnyang'anye ufalme wote kwa makosa yale, ufalme wote upeleke mikononi mwa mtu mwingine, lakini akasema ufalme sitauondoa wote katika nyumba ya Sulemani kwa sababu ya Daudi baba yake. Ninaangalia mahusiano yangu na Daudi baba yake, kwa sababu ya uhusiano nilionao na Daudi baba yake, kwa sababu ya utumishi ambao Daudi baba yake alinitumikia, nitamwachia kabila kwa sababu ya Daudi. Sitaondoa fadhili zangu nyumbani mwa Daudi. Huyu hakustahili, lakini kwa sababu ya Daudi nitamwachia kabila. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Maandiko yanatuonyesha Sulemani alipokuwa akimtumikia, Sulemani alipokuwa akikabidhiwa ufalme na baba yake, miongoni mwa mausia aliyoambiwa na baba yake Daudi, aliambiwa, Sulemani mwanangu, mtumikie Mungu wa baba yako, ukamtumikia kwa moyo wa kumpenda Mungu wa baba yako, utembee kwa hofu mbele za Mungu wa baba yako. Jina la Yesu libarikiwe. Na ukamtumikie kwa moyo wa kumpenda. Sasa cheki Mungu wa baba yako ni yupi? Baba yako alijiunganisha na Mungu yupi? Kuna mambo mabaya yanaweza kukupata kwa sababu ya Mungu wa baba yako. Mungu wa baba yako anakutembelea, anasema nimekukumbuka, nimekuja kukutembelea, mimi ni Mungu wa baba yako. Sasa Mungu wa baba yako kama alikuwa ni mizimu ya milimani, unaweza kujua kitu gani kinatokea. Mungu wa baba yako kama alikuwa ni miungu isiyokuwa Mungu, miungu ya kiganga, unaweza kujua kinachoweza kutokea. Mungu wa baba yako kama alikuwa ni Mungu ambaye anasababisha watu wasiwe na ndoa zinazodumu, watu wasio na mafanikio yanayodumu, Mungu wa baba yako anaweza kukutesa. Kwa sababu kuja kwa neno hilo, nimekuja mimi ni Mungu wa baba yako, nimekuona na mimi nimekuja kukutembelea, maana mimi ni Mungu wa baba yako. Tafakari, nani alikuwa Mungu wa baba yako? Ukigundua Mungu wa baba yako hakuwa Mungu anayeponya, Mungu anayeokoa, Mungu anayebariki, nataka nikusihi kwa jina la Yesu ukapate kubadilisha Mungu, ukaingia kwa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, aliyekuwa Mungu wa Musa, mwenye uwezo wa kutoa watu utumwani, mwenye uwezo wa kupigana vita kwa ajili ya watu wake, mwenye uwezo wa kuvusha watu wake bahari, mwenye uwezo wa kuwapa watu nchi, mwenye uwezo wa kuondoa maadui mbele za watu wake. Huyo awe Mungu wako. Ruthu alifanya kitu kama hicho. Ruthu akamwambia Naomi katika kitabu cha Ruthu, akasema Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Nimegundua Mungu wa baba yangu hawezi kunisaidia, nataka Mungu wa Israeli awe ndiye Mungu wangu, na watu wa Israeli wawe ndio watu wangu, na nchi ya Israeli, nchi ya Bwana, iwe ndio nchi yangu. Aligundua alikuwa na Mungu wa baba zake ambaye hakuwa Mungu wa kweli, hakuwa Mungu anayebariki. Akaamua kujishikamanisha na Mungu wa Israeli, akamwambia Naomi, Mungu wako kuanzia leo atakuwa Mungu wangu pia. Amua Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo awe Bwana wa maisha yako, awe Bwana wa kazi zako, awe Bwana wa biashara yako, awe Bwana wa watoto wako, awe Bwana wa huduma yako, awe Mungu wa kila jambo lako. Utaona mafanikio, utaona neema yake. Achana Mungu mwingine, disconnect maisha yako na Mungu wa baba yako ambaye hakuwa Mungu wa kweli, aliyejaa laana na kila aina ya machafuko. Mkatae katika asubuhi ya leo na kuanzia siku ya leo katika jina la Yesu, amen. Baada ya maneno hayo, ninaomba nifuatishe maombi haya. Kama una haja kujiungamanisha na Mungu wa Israeli, kuunganisha biashara zako, kuunganisha uchumi wako, kuunganisha familia yako, kuunganisha ajira yako, Na Mungu wa Israeli, na kutenganisha na Mungu mwingine wa baba yako ambaye umegundua hakuwa Mungu, hana uwezo wa kubariki. Fuatana nami katika sala hii. Sema: Mwenyezi Mungu, nimekuja mbele zako katika asubuhi ya leo. Nimegundua kuna muunganiko wa Mungu wa baba yangu ambaye hakuwa Mungu wa kweli, na mimi leo natoa tamko la kumkataa Mungu wa mababa zangu ambaye hakuwa Mungu wa kweli. Najishikamanisha na wewe Mungu wa Israeli, ufanyike kuwa Mungu wangu, Mungu wa maisha yangu, Mungu wa biashara zangu, Mungu wa ajira yangu, Mungu wa familia yangu, Mungu wa uchumi wangu, Mungu wa afya yangu, na kila ninalogusa maisha yangu nalikabidhi kwako uwe Mungu wangu kuanzia leo, na maisha yangu yatawaliwe na wewe katika jina la Yesu, amen. Na ufanikiwe kwa jina la Yesu, amen.